Moja kati ya mchongo ambao unasumbua right now ni hizi ngoma ambazo amezidondosha mtu mzima Harmonize, na kumekuwa kuna maswali mengi sana, na all in all ni kwamba wananchi wamefurahi sana kwa sababu alichokiahidi amekitimiza. Lakini ndani ya ngoma hizo mpaka hivi sasa zishadondoka ngoma zote tatu, kama nyimbo Hawaniwezi, nyimbo ya Dear X ishadondoka, yani kidesign fulani kama Konde Boy alipania sana na akashadondosha mizigo hiyo mitatu. Lakini kitu ambacho kimenileta mimi hivi sasa ni kuhusiana na huu mzigo ambao unaitwa Dear X. Ni moja kati ya ngoma kali sana, lakini ni moja kati ya ngoma ambayo kuna vitu vingi ameviongea ambavyo vimeshtua watu wengi sana. Ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nije hapa muda huu na kukusanua mzee wangu. Ndani ya ngoma ya Dear X, mtu mzima Harmonize ni kama alikuwa anazungumza na ex wake, kwa sababu goma linaanza, anapiga simu Dear X anapokea na vitu kama hivyo, maongezi yanaanza, na ndani ya maongezi yake kuna vitu vingi sana ameviongea na watu wengi wamevilinki hivi vitu, mahusiano yake yaliyopita ambayo alikuwa na Bie Kajala Masanja, na tunafahamu waliachana lakini hawakuachana vizuri. Ni fulani kama hivi kulikuwa kuna ugomvi fulani hivi ndio ikapelekea mpaka wameachana. Sasa Harmonize humo ndani ya hilo goma ameamua kuwasanua watu vitu ambavyo vilikuwa vinatokea na mitikasi kama hiyo. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimenishtua ni pale kwamba aliposema kwamba ameamua kumwachia Range na duka, yani kidesign fulani kama lile duka ambalo lilikuwa pale alipewa bibie Paula, ni duka ambalo mtu mzima Harmonize ndo alikuwa analisimamia, na kwa kipindi kile tunafahamu maelezo ya Paula, alisema duka lina gharimu shilingi milioni 500. Sasa mtu mzima Harmonize kumbe yeye ndo alikuwa anatoa mipunga yote hiyo, na akasema kwamba Range ameamua kumwachia, na tunafahamu Harmonize alitoa Kajala 1 and Kajala 2, lakini all in all ndio hivyo mapenzi yakaisha. Na pia ndani ya ngoma hiyo hiyo anasema kwamba siku akilewa atakuja kuzungumza ukweli kidesign fulani, kwamba mpaka hivi sasa Harmonize kuna ukweli ambao anauficha ambao ndio ambao unapelekea mambo yote hayo, na ukweli huo ndo watu wengi ambao wanataka kujua mpaka hivi sasa, kwa sababu comments zimekuwa nyingi sana. Watamani siku moja wazee wakamchanganyia kidogo Harmonize alewe, mradi azungumze ukweli ambao ulikuwepo na upo baina ya mahusiano yake na Kajala kuvunjika, kwa sababu tuliona tu Kajala alizungumza kwamba hakukuwa sawa, ugomvi, vitu kama hivyo. Sasa hatujajua mchongo umekaa vipi, na itakuwa Kaiza na TZ Trends. Until next time, bye bye.